Hapa kufungua malango.
Ndio.
Ilikuwa ni Jumatano.
Siku ya kuja kufungua malango.
Ndio, kule nyumbani najiandaa ili niweze kuja huku.
Ehe. Ndio.
Ila asubuhi niliamka kuandaa watoto, maana kuna gari wao linawapitia kuwapeleka shule. Nilimwandaa mdogo wake na huyu nikamwamsha kwamba aende shule, maana yuko la 4 hawakufunga. Nilivyotoka pale kumwandaa mtoto mwingine nikafikiri huyu ameshaenda shule. Kwenda mle ndani nikamkuta kalala. Kwa nini Steve bado umelala? Nikamwamsha, nikawa namwamsha haamki.
Unamwamsha haamki.
Ndio, nikawa nimemgeuza hivi haamki. Basi kuna mama mmoja pale kwangu ni jirani hapo amepanga kwangu.
Ndio.
Nimuomba ananisaidia kazi za ndani. Akamwambia mama, mbona haamki? Nikaenda pale mtoto amekauka, yani hata apumui.
Amekauka ghafla tu.
Yaani hivyo hata siwezi kusema kwamba alikuwa anaumwa nini kwa kweli.
Akawa amekauka kabisa.
Ndio, ala hapumui. Nikampigia bibi yake. Bibi yake
Ndio.
alikuja. Lakini hapo hapo kipindi nahangaika na huyu mtoto kumpaka mafuta, nilipigwa tena simu nyumbani Chato. Kuna msiba, dadangu amefiwa na mwanaye mkubwa. Nilivyowajibu kijana wangu anaumwa sana, nitakuja ila nimpeleke kwanza hospitali. Sikuambia.
Tuambie sasa ni nini ambacho Mungu amemtendea baada ya hapo ulifanyaje?
Baada ya hapo nilipaka mafuta.
Ulikuwa na mafuta upako ndani?
Ndio, nilimvua nguo zote.
Ulimvua nguo zote?
Ndio, nikamwekea masikioni, puani, machoni, kwenye kitovu, kwenye miguu, yani kama vile alioga mafuta.
Ndio. Ndio.
Nikasali sala ya toba. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, kama huyo mtoto ulinipa wewe, naomba Baba umrudishe.
Baada ya kumpaka mafuta upako, nini Mungu alimtendea sasa?
Ndio. Alichezesha mikono.
Alianza kuchezesha mikono.
Ndio.
Ukiwa peke yako ama ulikuwa na yule mama?
Nikiwa peke yangu. Baadaye mama bibi yake alifika, lakini akiwa kwenye hali ile. Alipofika pale ni msabato, alipiga magoti na kuanza kuomba.
Naye akaanza kuomba.
Ndio.
Mwisho wa siku mtoto akachezesha mikono.
Alichezesha mikono na akafumbua macho.
Ndio.
Ila akiwa amelegea sana, hakuweza hata kutembea.
Akiwa amelegea.
Basi toka hapo kufika jioni sikuweza kusafiri. Hakuweza kuongea kabisa neno lolote.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu waliniambia kwa kuwa unaenda kule, mbebe mtoto uende naye. Nikamwambia sina nauli ya kufika huko. We mbebe. Kwa hiyo nilimchukua mtoto nikaenda naye, nikaja naye huku.
Ndio.
Siku ya malango wanafungua hapa Jumamosi, mtume alipofika hapa niliandika maombi 12 na nikamuomba Mwenyezi Mungu kwamba mwanangu aweze kuongea na kusema alikuwa wapi.
Ndio. Ndio.
Tulivyotoka humu, tulivyomaliza kufungua, Ndio.
Ile siku ya kufungua malango. Ehe.
Kijana wangu aliongea.
Aliongea siku hiyo hiyo.
Aliongea siku ile ile hapa.
Pigie Yesu Kristo makofi. Hebu sema lazima nifunguliwe. Lazima familia yangu ifunguliwe. Kufunguliwa, kuinuka. Pigia Yesu makofi. Mama, siku hiyo mtume anamaliza ibada ya kufungua malango, mtoto aliongea siku hiyo hiyo.
Yaani mtoto aliongea siku hiyo hiyo, na sikuwa hata na simu siku hiyo hiyo, nililetewa simu hapa kubwa ya touch, sikuwa nayo.
Ulikuwa huna simu?
Ndio, nilishukuru Mungu sana kwa kweli.
Mtu akaja akakuletea tu.
Binti yangu kashangaa tu ananiletea simu.
Pigie Yesu makofi.
Unaamini malango yako yamefunguka?
Namshukuru sana Mungu, malango yangu najua hata nyumbani nikifika nitafanya kazi.
Yeah. Utafanya kazi.
Yamefunguliwa.
Amen. Pigie Yesu makofi. Hebu sema na mimi, malango yangu yamefunguliwa. Yatafunguliwa, yamefunguliwa. Yame. Amen. Mungu akubariki sana. Karibu kwa ufupi.
Amen. Tabitha Daudi from Geita Chato. She's here glorifying God what the Lord has done to her and the child. She said she was trapped in economy for so long. So by that time, Apostle went to Mbeya Crusade and she heard about the arrival of Apostle, and she started to connect herself to that crusade. And Apostle said that you shouldn't stay one area for so long. So the woman decided to change her business from being a tailor and shifted to have a small restaurant shop in another location. Behold, after that anointing, she said the business has been increased to the sales until 230,000 per day. And again, she said her son refused to study for so long, but the mother stood on behalf of the child in prayer.